الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، اتقوا الله فيما أمر، حيث قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. Watukufu wa Islam, na kuhusieni awali kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu. Hakika sasa hivi wakati unayoyoma, kumi la mwisho hilo linakwenda zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaeleza masahaba zake akiwaambia, atakum Ramadan, imekujieni Ramadan, shahrun mubarak, mwezi wenye mabaraka tele. Tuftahu fihi abwabu samaa, milango ya mbingu hufunguliwa, watu wapeleke tu madua yao, watu wapeleke maombi yao, ibada zao, alhamdulillah. Watughlaqu fihi abwabu aljahim, na milango ya moto hufungwa kwa rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watughallu fihi maradatu shayatin, hata mashetani hutiwa pingu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza promo ambayo haipatikani katika mwezi mwingine zaidi ya mwezi huu wa Ramadhani, tena kwa aqwal za wanavyuoni zilizokuwa arjah au rajih ni katika hili kumi la mwisho. Mtume akasema, lillahi fihi lailatun khairun min alfi shahr man hurima khairuha faqad hurim. Ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika hili kumi la mwisho hasa, kuna usiku wa Mwenyezi Mungu ambao ni bora kuliko miezi 1000, yani miaka 83 na miezi mitatu takriban. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hivi, aliyezuiliwa kheri zake, ama kweli huyo amezuiliwa, maanake amejipunja mwenyewe huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi sahih, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama usiku wa siku ya Lailatul Qadr katika huu mwezi wa Ramadhani, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, madhambi yake yote yaliyopita anasamehewa. Watukufu wa Islam, sisi ni Waislamu, tofauti yetu sisi na wasiokuwa Waislamu makafiri, wao hawaamini ghaib, unseen, yale mambo yanayoelezwa ambayo huwezi ukayaona kwa viungo vyako vya hisia vitatu. Sisi tunaamini 100% haya yote yaliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi, ni kweli. Kwa hiyo ni sisi wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa nasaha tusipoteze uhai wetu, muda wetu, uzima wetu, tusipoteze fursa kama hizi. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazinu anfusakum qabla an tuzanu, zipimeni nafsi zenu, ziangalieni nafsi zenu, bali insan ala nafsihi basira, kila mtu anajifahamu mwenyewe kwa kiasi gani amejipinda katika kumi kama hili la mwisho. Alhamdulillah, walioanza tangu awali Mtume katupa garantii vile vile, anasema man qama Ramadhan, vile vile imekuja hivyo, mwenye kusimama Ramadhani, yani kama kaanza Ramadhani ya kwanza anaendeleza hivyo. Na mtu ile ibada anoiona nyepesi mno, lakini akawa anadumu nayo.
Basi Mtume sallam anasema man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kusimama ndani ya mwezi wa Ramadhani imana wa ihtisaba, hali ya kuwa ana imani, imani yake ndio ilikuwa motivation ya kumsukuma kuacha godoro lake, kuacha starehe zake, kuacha ahli yake, akainuka akamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasali sala za usiku, akawa anataraji malipo kwa Mwenyezi Mungu. Anasema Mtume, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa madhambi yake yote yaliyopita nyuma. Bila shaka hatutokuwa watu wa busara na hatutokuwa tuna Islamic mentality tukiwa tunasikia yote haya umma wa Kiislamu, halafu tukawa tuna rudi nyuma, ikawa tunalegeza kamba, ikawa hatujisukumi. Maana haya ni mambo ya kujilazimisha mtu kuacha starehe zake. Kuna watu mwezi kama huu wa Ramadhani wanakaa katika maskani humo, wanakaa sijui wanaangalia screen za TV, wanakaa yani mambo ya laghu wala katika maisha yake hayamletei faida yoyote. Sikwambii kutengeneza akhera yake. Sasa watukufu wa Islamu, haya masiku yaliyosalia haya, usiku mwa nafsi na kuhusieni nyinyi kama ninavyohusia nafsi yangu, tujipindeni asa kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia tukaidiriki Lailatul Qadri. Watukufu wa Islam, hutuba yetu leo tuangalie hili suala ambalo ni very rampant, limeenea katika ulimwengu wa Kiislamu, linaulizwa maduati, mashekhe wakizungumza wanazungumza hivyo, sisi wenyewe Waislamu wa kawaida tunazungumza hivyo, tunauliza hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia siyamu ya Ramadhani. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika sura Al-Baqara aya 183 anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu, mmefaradhishiwa hii Ramadhani kufunga ili tuwe wacha Mungu. Swala ambalo sigeni kwetu linaulizwa mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, wa Ulaya, wa Afrika, wa bara Hindi, wa Arabu, wa Far East, wote swala ni hilo. Kwa nini hatufikii daraja ya uchamungu kama umma wa Kiislamu? That's the question. Hili ni suala ambalo limeenea. Kwa nini hatufikii daraja ya uchamungu? Kwa nini maisha haya tunayoishi angalau kidogo kuna utofauti ndani ya huu mwezi wa Ramadhani? Kwa nini hatuendi nayo katika miezi mingine iliyopita? Kwa nini tunakuwa warongo bado wakati Mwenyezi Mungu anasema la'allakum tattaqun? Kwa nini bado riba ipo? Kwa nini bado watu kutembea utupu wanatembea? Kwa nini ulevi upo? Kwa nini, kwa nini, kwa nini masuala haya? Kwa nini viongozi wetu watawala wa bara Arabu, kwa nini hawana huruma? It's very sad, inasikitisha mno ndugu zanguni. Hawaoni maiti jutha za Muislamu zimeshikwa na mbwa. Majusi hapa tumeshuhudia Al-Shifa namna ilivyoshikwa na Wayahudi walipotoka maiti za Waislamu wanashindwa hata kuzizika. Mbwa anakwenda kutafuna maiti ya Muislamu. Kwa nini hakuna huruma? Kwa nini yale hawayaumi? Kina Al-Sisi, kina Bashar al-Assad, kina King Abdullah, kina MBS, kina Erdogan, wetaja tu. Kwa nini hawayaumi yale? Kwa nini ndugu zetu wa kike tunawaona sasa hivi alhamdulillah, wakija mjini wamevaa vizuri, wamevaa hijabu zao. Kwa nini mwezi wa Ramadhani ukiondoka wanatembea nusu utupu? Kwa nini? Kwa nini? Watukufu wa Islam, jibu lipo katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, mathalu alqaimi fi hududillah walwaqi'i fiha kamathali qaumin istahamu fi safinatin fasara ba'dhuhum a'laha wa ba'dhuhum asfalaha fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma' marru ala man fawqahum wa qalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan wa lam nu'dhi man fawqana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, Wa in taraku ala ma aradu halaku jamia wa in akhadhu ala aydihim najau wa najau jamia. Mfano wa watu ambao wamesimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu, hawaivuki maasi, wamejitenga nayo, na wale watu ambao wanavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, wanatenda maasi yale aliyokataza Mwenyezi Mungu ya haramu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sawa sawa na watu wanaosafiri katika marikebu, katika meli, katika chombo chochote kile cha baharini, ikiwa fresh water au salt water, ikiwa baharini au bahari ya maziwa, mito, wanasafiri. Halafu ikawa wale waliokuwa chini wana kiu, inabidi waende juu wakanywe maji. Mwisho akasema hii nenda rudi, kukiuka kiuka. Basi kilichopo wakawaambia kwamba kwa nini tusitoboe? Sisi tuko chini huku, kwa nini tusitoboe huku chini ili tupate ya maji, tusikuudhini nyie mliokopo juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anatupa utatuzi, anatupa fahamu ambayo Waislamu kama umma tunatakiwa tuifahamu vizuri. Hii ni concept muhimu sana katika umma wa Kiislamu. Anasema Mtume, lau kama watawaacha na lile wanalotaka watoboe kule chini, halaku jamia, wataangamia wote, hakuna atakayesalia, wote wako katika chombo kimoja. Sisi ni umma mmoja, tupo katika ulimwengu huu, dunia hii, hatuko hewani sisi, on the blue, hatuko angani, sote ni kitu kimoja na umma mmoja, sauti yetu ni moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau kama wataacha watoboe, wataghariki wao, na kama watawazuia mkono wao, basi najau wanajau jamia, wataokoka wao na wote kwa pamoja wataokoka. Nini maana ya hadithi hii? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonesha sisi kal umma, kama umma wa Kiislamu ni mujtama wa Kiislamu, according to the Islamic point of view, kwa mujibu wa Uislamu, mtazamo wa Uislamu, jamii ni awatifu zao, hisia zao, jamii ni fikra zao, jamii ni nidhamu zinazowatawala maishani. Lakini maa alasafi shadid, yale yote tuliyoyataja mwanzo, maana yake ni wazi hisia zetu, awatifu zetu, mashairi zetu, hisia zetu ni mchanganyiko. Kupenda kwetu, kuchukia kwetu ni mchanganyiko. Huyu analipenda, huyu halipendi. Huyu anapenda uzinifu, huyu hapendi uzinifu. Sote Waislamu, subhana maliki nas. Huyu anapenda ulevi, huyu hapa hapendi ulevi. Huyu anapenda uongo, huyu hapendi uongo. Sote ni Waislamu. Kwa nini tuna fikra mchanganyiko? Maana yake kufikia daraja ya uchamungu yatakikana emotion zetu, hisia zetu lazim ziwe zimeshikana, ziwe kitu kimoja. Hawa watu hawa walihisi kwamba wanataka kughariki, ndio wakasema Mtume sallam, lau kama watawazuia watakuwa watu wenye busara, wana hisia moja, wakiwazuia, kwa sababu kila mmoja ana uchungu na mauti, kila mmoja anaogopa kufa. Lau watawazuia, maana yake wote wataokoka. Waislamu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalu mu'minina fi ta'atufihim wa fi tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadi alwahid au kama qala. Mtume anasema mfano wa Waislamu katika kuoneana huruma kwao, katika kuoneana upole kwao, katika kushikamana kwao ni kama kiungo kimoja. Wote hisia zao huwa moja, hawana hisia mchanganyiko. Ni ishu lakini ni jambo ambalo si kama haliwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitengeneza mujtama wa Kiislamu, wakawa na hisia moja, wakawa na fikra moja. Leo tumekuwa tuna fikra mchanganyiko. Alhamdulillah, sisi ni Waislamu na tunamuomba ya Rabbi, hasa katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, atujalie tuwe wacha Mungu, atujalie watu wema, atujalie tupate radhi zake, tupate pepo zake. Lakini ukweli ni huo, amali zetu, fikra zetu, hisia zetu lazim ziwe za Kiislamu.
Leo Waislamu kama tutakuwa tukiongozwa, kwa mfano kama Waarabu, tuliwahi kuzungumza hapa, sisi Waislamu tulikuwa chini ya mwamvuli mmoja, chini ya utawala mmoja, na ni jambo ambalo liko wazi, hakuna asiyelijua. Lakini Mngereza alikwenda mbio, bila shaka na watu wa Ulaya wenzake, hasa Mfaransa, alikwenda mbio akaingiza fikra za nationalism za kiasabia. Waarabu wakapewa fikra za uasabia, wakazibeba, wakazishika, hali ya kuwa Mtume sallam anasema dauha fa innaha muntina, acheni ni uvundo huo. Waislamu sisi tuko kitu kimoja, fikra ya kitu kimoja, awe wa mashariki awe wa magharibi awe wa kusini awe wa kaskazini, Waislamu ni kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wazungu wametuletea fikra ya kibinadamu, hawawezi wakaitia hoja yoyote. Imetuparaganya Waislamu. Fikra ya democracy, fikra ya nationalism, fikra ya patriotism. Waarabu, umma wa Kiislamu huko tunakotoka nyuma, tangu karne ya 19, karne ya 20, fikra hii walipewa wakaimeza vizuri na ikawatafuna kweli kweli. Haiwezi uwa una fikra ya kibaguzi, ya kikabila, we ita unavyotaka, fikra lazima itakutafuna. Waarabu wakajitenga na 1916 wakatangaza ile inayoitwa Arab Revolt, wakajidetach, wakajiengua kutoka khilafa ya Uthmania. Usifikiri na Uthmania walipata salama, na wao vile vile Waingereza wakaatia fikra ile ile, vikaundwa vyama vya kisiasa vya kiasabia. Sisi ni Waturuki, hakuna tena kwamba sisi ni Waislamu, ni umma mmoja. Vijana Young Turkish Party kikaasisiwa na watu wa Balkan, nao hawakuwa na salama. Wazungu kule kwamba ni wazungu, kwa nini mwe kitu kimoja na hawa? Umma wa Kiislamu ukagawika. Kwa nini Waislamu hatuna fikra moja? Halali na haramu ndio fikra yetu Muislamu. Huyu ana fikra pombe ni halali, huyu huku ana fikra pombe ni haramu. How comes? Itakuwaje umma wa Kiislamu ndugu zanguni? Wakati huo huo sisi tunataka tubakie tuwe Waislamu, tunataka tuendelee kubeba fikra za Uislamu, alhamdulillah, na Mungu ajalie tuendelee nazo, lakini wakati huo huo tunathamini tumebeba fikra mchanganyiko za kimagharibi ambazo hazina faida yote kwa mwanadamu, zinatafuna wao wenyewe hivi sasa. Siku zote tunaona katika screen za TV wameshachoshwa na fikra. Wewe angalia hili swala la Gaza linaloendelea. Wao fikra yao moja ya maisha muhimu sana kwao ni freedom, uhuru. Nyingine ni mambo ya human right, ni fikra muhimu sana kwao. Haya, leo kulikuwa kuna kitu gani yanayotendeka Gaza? Ndio haya haya yanayotendeka Urusi kwa Ukraine. Kwa nini Ukraine kila mmoja akasema ni sawa sawa? Ukraine anapopambana ni sawa sawa, ardhi yake yanatendwa na Yahudi khabithi huyu mal'un. Hakuna mtu yoyote anayediriki katika watu wa magharibi kusema this is against human rights, it's against freedom. Watakaosema ni raia wa kawaida wanaandamana, tunawaona siku zote kwenye maskrini ya TV, lakini wafanya maamuzi, washika dau, waongoza ulimwengu, Amerika na watu wake, kwa kupitia chombo cha UN, Umoja wa Mataifa, wote kitu kimoja. Viongozi wote wa magharibi, nchi kubwa, wamekwenda Israeli wakawapa mkono kuonyesha solidarity, mnachokifanya ni sawa sawa, waweni hawa, msibague. Tunakumbuka ile kauli ya waziri wa ulinzi wa Israeli, alisemaje? Tutazuia maji, tutazuia chakula, tutazuia umeme. Akasema sisi tunapigana na wanyama wa kibinadamu, wana sura tu hawa za kibinadamu, lakini washenzi wanyama hawa. Kwa hiyo hatushangai haya yanayotokea katika Al-Shifa, hatushangai yanayotokea katika Gaza. Subhana maliki nnas. Watukufu wa Islamu, hizi sio fikra zetu, ni fikra za kimagharibi, hazina, ni antagonistic na fikra safi za Uislamu alizoziasisi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mpaka katika khilafa ya mwisho, umma ulipokuja kuanguka, serikali ya Kiislamu ilipokuja kuangushwa, basi mpaka leo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote tumekuwa victims, wa mashariki wa magharibi, si Waarabu, si sisi huko Afrika, sote tumekuwa victim. Je, Uislamu hauna fikra zake za kuongoza maisha?
Uislamu unamtazama vipi mwanadamu? Je, tunalazimika sisi kushika fikra za binadamu? Taban, fikra za binadamu lau kama zinalandana zinakwenda sambamba na Uislamu, alhamdulillah, ndio tunalotakiwa tushike. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin.